Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, kama kawaida ya siku ya Alhamisi, la kwanza huwa tunakumbushana umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hususan katika usiku huu, usiku wa Jumaa, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwenye kusimama usiku mwenye kuniswalia basi huwa namuona na mimi namrejeshea salamu za zile alizonisalia. Kwa hivyo sema salamu alayka ya Rasulullah, basi ujue na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye amekurejeshea wewe salamu. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kukumbuka hili na kulitilia mkazo kama kila siku ya Alhamis tunavyopewa kauli mbiu hii. Na baada ya kusema haya, inshallah tumuombe mwalimu aendelee na darasa lake kwa leo. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba inayoendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kipindi kilichopita tulieleza Fathu Makka, vita ambavyo ndivyo ikawa sababu ya Makka kuwa iko chini ya dola ya Uislamu, iko chini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuja na jeshi la takriban watu 10,000, na yeye akaingia kwa juu ya Makka na saa akamtuma sahaba ambaye ndio alikuwa hodari wa kivita na kamanda wa kikosi kile ambaye alikuwa akiitwa Khalid bin Walid apitie, lakini upande wa chini ya Makka. Kisha walipoingia, kwa kuwa Makuraishi walipatwa na hofu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kwamba kila mmoja sasa anakimbia kuingia sehemu yake, akamtuma mwenye kunadi kwamba yeyote yule mwenye kuingia katika mlango wake na kufunga kwa sababu ya hofu, basi ajue yuko katika amani. Na yule mwenye kuingia nyumbani kwa Abi Sufyan pia vile vile yupo katika amani. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha ami yake Saidina Abbas radhiallahu anhu amzuie Abi Sufyan asiende kujificha, aangalie lile jeshi la Waislamu namna gani lilivyokuwa kubwa na vipi linaonekana. Kwa hiyo akamzuia, akawa sasa anatizama lile jeshi linapoingia, kila kabila limeshika bendera yake. Kisha Abu Sufyan akawa anamuuliza Saidina Abbas radhiallahu anhu kuhusiana na kabila moja moja kwamba hawa ni watu gani? Anamueleza hili kabila fulani, hawa ni watu gani, hili kabila fulani, mpaka likapita kabila la Maanswar ambapo mshika bendera wake alikuwa ni Saad ibn Ubada. Yeye alipofika kwa Abi Sufyan akamwambia, al-yawma yaumul malhama, siku ya leo ni siku ya kuchinjana chinjana, siku ya nyama leo. Sasa akapatwa na hofu Abu Sufyan. Sasa alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Bwana Mtume, umeamrisha kuuliwa watu wako? Akamwambia hapana. Akamuelezea ile habari za Saad ibn Ubada kwamba amesema leo ni siku ya bucha tu, ni siku ya kuchinjana chinjana leo. Akasema kadhaba Saadu, hakusema kweli Saadu, bali alyauma yaumul marhama, siku ya leo ni siku ya kuoneana huruma. Siku ya leo Mwenyezi Mungu anaenda kuwapa utukufu na kuwainua Makuraishi. Kwa hivyo baada ya hapo sasa ikawa pamefanyika jambo ambalo kwamba tutakuja kulizungumzia kipindi kijacho, ambalo liliitwa al-afu inda al-maqdira. Baada ya kuwa washakaa sasa tayari wanasikiliza mtume atafanya nini, akashaingia na jeshi lake. Kwa hiyo tutakuja kulitizama katika kipindi kijacho. Kwa kurai muda tuishie hapa kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.